Basi.
Anza.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Asili Yetu TV popote pale ulipo, tunatumaini mzima wa afya. Na bado leo niko na mtu fulani hivi ambaye tuko naye katika kipindi chetu hiki hapa cha location ambapo tunafanya naye kazi. Tunataka atujuze kitu gani ambacho anacho kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu kusubscribe, kucomment na kulike kupitia chaneli yetu pendwa kabisa ya Asili Yetu TV. Na langu jina ninaitwa Baba P wa Asili Yetu TV. Niko na mwanadada, nitamkaribisha tuweze kumfahamu vizuri sana, kwa sababu ni wanadada wachache sana ambao wanafanya shughuli hizi hapa za kumtumikia Mungu. Wengi wamekuwa ni wajanja wajanja, lakini yeye amebezi kwenye swala la uimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hivyo basi anamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Karibu sana mwanadada.
Asante, nashukuru.
Na Watanzania wanatamani kukufahamu, unaitwa nani
Kwa majina naitwa Sara Mwaringo. Natamani kumwimbia Mungu kwa
kwa njia ya uimbaji?
nyimbo. Yes.
Huduma hii ya uimbaji kwako ulianzaje mpaka kufikia level hii, hatimaye tayari unataka kutambulisha coming soon ya nyimbo yako?
Kwa ufupi nafikiri ni neema ya Mungu tu. Inawezekana Mungu ameweka kitu ndani yangu na ndio maana imefika level hii, kwa sababu kikawaida nisingeweza. Wapo wengi wanatamani, lakini mimi nimepata neema ya pekee ya kujua kumwimbia Mungu. Kwa hivyo wategemee kusikia vitu vizuri kupitia ningependa sapota yangu.
Okay, Sara, tunataka kufahamu changamoto ambazo umekutana nazo wakati wa utunzi wa nyimbo mpaka kwenda kurekodi audio yako. Kuna changamoto gani ambayo umekutana nayo kwako imekuwa ni kikwazo kikubwa sana?
Okay. Changamoto zipo ni nyingi, lakini nimejaribu kuzikwepa ingawa ilikuwa ni ngumu kwa upande wangu, lakini nashukuru Mungu imekuwa vizuri saizi.
Okay. Nimesikiliza nyimbo yako kiufupi. Hii mistari uliandika mwenyewe au kuna mwalimu ambaye amekuandikia?
Mimi nimeandika mwenyewe.
Kwa hiyo Mungu amekujalia kuwa na kipaji cha uandishi wa nyimbo za Injili pia.
Yes.
Na mpaka sasa kuna nyimbo ngapi audio ambazo tayari umekwisha kuziandaa?
Ziko tatu na hii ya nne.
Zote umeshazirekodi.
Yes.
Na sasa Watanzania wanataka kufahamu watarajie nini kutoka kwako kupitia naamini kwamba sasa hivi tayari uko kwenye mchakato wa kukamilisha nyimbo moja kwa njia ya video. Sasa ni hiyo tu au huu mwaka umejipanga vipi kupitia hizo nyimbo?
Siku zote mwanzo unakuwaga mgumu. Nafikiri ikitoka hii mwito wao, mwitikio wao na nguvu yao, sapota yao ndio itakayofanya mimi niendelee kurekodi zaidi, kushuti zaidi nyimbo ili wapate ujumbe na wafunguliwe mioyo yao kupitia uimbaji.
Okay. Na nyuma yako ya huduma katika hii ya uimbaji, kuna mtu gani ambaye amesimama kwa ajili ya kukusupport, aidha mzazi, mme, anti, sijui nani?
Of course nafikiri ni mzazi wangu mama yangu.
Ndio amesimama kwa ajili ya kukusapoti huu muziki wa Injili kuhakikisha unaenda mbali zaidi.
Yes. Yeah.
Watanzania ambao sasa hivi ambao tayari wameanza kukufuatilia kupitia masafa yetu ya Asili Yetu TV wanatamani kujua Sara, kuna vitu vingi, wewe bado ni binti mdogo, wanatamani labda kujua ameolewa namna gani, kwa sababu kuna wengine wanaamini kwamba huwezi kuwa mwimbaji hujaolewa, kwa sababu bado changamoto zinakuwa ziko nyingi sana kwako.
Kiukweli sijaolewa, lakini mipango ya Mungu ni mizuri. Nafikiri Mungu kwa wakati wake atafanya na kila kitu kitakaa sawa.
Kitakaa sawa. Okay, tunataka kufahamu sasa ulivyopata mwaliko kutoka kwa wafanyakazi wa Asili Yetu TV kwamba wanatamani kukusogeza sehemu fulani, kwako mapokeo yalikuwa vipi na una nini cha kuwaambia wakati huu?
Kiukweli ni jambo la kumshukuru Mungu, na nafikiri Mungu tu alisikia maombi yangu, na natoa shukrani kubwa kwao pia kwa kuniita, kwa kunisapoti pia ili niweze kushuti movie nyimbo hii na niweze kutoka na kufahamika kwa watu wengine zaidi. Kwa hiyo shukrani za dhati kabisa kwao. Mungu aendelee pia kuwabariki.
Sasa kabla mtazamaji hajaweza kuona coming soon yako, utangulizi wa video fupi ambayo tayari imeshaanza kufanywa, tunataka tusikie sauti yako original kupitia nyimbo hii.
Okay. Unatosha, unatosha wewe Mungu, siendi kwa mwingine la wewe Baba.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa Asili Yetu TV, natumaini umemsikia sauti yake original kabisa hiyo hapo. Dada anaweza, Mungu amempa kipaji, na mimi sina la ziada, ila nikuombe tu kwamba kwa maoni zaidi unaweza kututembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook kwa kututafuta tu Jerry Kirumile, lakini pia unaweza kututembelea Instagram Asili Yetu TV, Twitter tunapatikana kwa jina la Asili Yetu TV, lakini YouTube pia unaweza kuacha komenti yako na sisi tutapita nayo hapo. Je, Sara, kuna waimbaji wa nyimbo za Injili sasa hivi wapo wengi, wanakutazama, watatamani labda kufanya kazi na wewe, inakuwaje? Uko tayari kufanya kazi na wewe au bado unataka kusimama?
Niko tayari na kazi ya Mungu inahitaji ushirikiano, nguvu ya pamoja. Kwa hiyo yeyote atakaye nisupport mimi nitashukuru, pia nawakaribisheni sana. Ni msanii ambaye ndo naanza, sijui chochote, kwa hiyo nahitaji support yao wasanii wote, nawakaribisheni. Mwenye mawazo au ni pendekezo pia asiache kunikosoa na kunifundisha zaidi. Nawakaribisha wote, karibuni sana.
Haya, sasa watu wengi wamekuwa mara nyingi wamekuwa wakijiuliza kwamba waimbaji wengi wameingia kwenye media na kutoka na kufanya kazi na media zingine. Kwako hii iko vipi? Kwa sababu naamini kwamba hii ni video ya kwanza na sasa hivi umeingia kwenye kampuni ya Asili Yetu TV. Sasa nini unatazamia labda kukamilisha albamu nzima ukiwa kwenye hiyo media au utaondoka hivi karibuni japo sheria haikubani?
Okay. Siwezi nikasemea lolote kwa sababu kila jambo linakuwaga na changamoto zake. Maana mtu mpaka anatoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine kuna sababu ambazo zinakuwa zimempelekea. Lakini nafikiri kwa media hii itanipeleka labda kama ikiendelea kunipeleka vizuri, siwezi kuiacha kwa sababu huwezi kudharau chungu cha zamani ukang'ang'ania kipya. Nafikiri tutakuwa bega kwa bega.
Okay, kwa hiyo umeiahidi kampuni kwamba utakuwa balozi pia wa Asili Yetu TV.
Yes.
Sara, mimi nikushukuru sana kwa mahojiano ambayo yamefanyika hapa, lakini mpenzi mtazamaji wa Asili Yetu TV popote pale ulipo, umeisikia sauti yake kabisa. Sasa ninachotakia kukifanya sasa hivi mimi nisiwe mzungumzaji, nikuache na utangulizi wa nyimbo yake hiyo hapo, sekunde chache tu, halafu tutajua nini huyu mwanadada anaweza, na kama anaweza nini tufanye. Je, tumuombe au tumsapoti aende mbele zaidi? Hebu tazama kipande kidogo tu cha video hii, nini kipo humu? Acha comment ili tuweze kumsapoti zaidi.
Unatosha, unatosha wewe Mungu, siendi kwa mwingine la wewe Baba. Unatosha, unatosha wewe Mungu, siendi kwa mwingine la wewe Baba. Wewe ni kiongozi mwema Baba, ni kimbilio bora, hakuna hata mmoja aliyekukimbilia akapotea. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Baba, wewe ni Mungu unayeweza Yesu. Umekuwa mwalimu kwenye maisha yangu, nijifunze kwa wengine. Umekuwa darasa kwenye maisha yangu, nifundisha kila siku. Baba, Baba. Wewe Baba unatosha, sijaona mwingine.
Unatosha, unatosha wewe Mungu, siendi kwa mwingine la wewe Baba.
Uko peke yako kwenye maisha yangu, sitaki mwingine mimi.
Unatosha, unatosha wewe Mungu, siendi kwa mwingine la wewe Baba.
Yesu.
Asante, video ni nzuri na Mungu akubariki.
Amen.
Asante, asante mpenzi mtazamaji, sina la ziada, sisi tukuache.